Tarehe 14 Februari 2025, wakati duniani kote watu wakisherekea siku ya wapendanao. Hii ilikuwa tofauti kwa upande wa Waroma, hasa waishio kule Vatican mjini Roma, ambapo hali ya kiafya ya kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis imeendelea kuibua wasiwasi kwa waumini wa kanisa hilo na watu wengine mbalimbali ulimwenguni baada ya Vatican kusema bado hali ya Papa ni mbaya kutokana na kuugua ugonjwa wa homa ya mapafu, yani pneumonia, katika mapafu yake yote mawili, ambapo taarifa mpya imesema anaugua na hali yake imekuwa mbaya zaidi ya jana. Vatican imesema bado Papa anapitia matatizo ya maambukizi kwenye njia ya hewa ambayo anahitaji apate oksijeni ya kutosha, ikiwa ni siku ya 9 tangu alikolazwa katika hospitali ya Agostino Gemelli huko mjini Roma. Waumini mbalimbali wamekusanyika mbele ya hospitali ya Gemelli alipolazwa Papa Francis mwenye umri wa miaka 88, ambapo wamepiga kambi wakimwombea na kusali rozari takatifu ili afya ya papa huyo iweze kuwa salama na aweze kupona kwa haraka. Papa Francis alifanyiwa upasuaji wa kuondoa moja ya mapafu yake alipokuwa kijana, na tangu wakati huo yumo kwenye hatari ya kupata maambukizi ya mara kwa mara ya njia ya hewa. Hata hivyo, hali ya afya yake imekuwa ikifuatiliwa kwa karibu miaka ya hivi karibuni kutokana na taarifa za kuugua karibu kila wakati.